Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza au kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea uume unaingizwa namna hii. Baadhi ya watu wengi huwa hawafahamu jinsi gani ya kuweza kuingiza uume katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo nimekusogezea ili uweze kufahamu kuwa uume unaingizwaje katika uke wa mwanamke. Jambo la kwanza, pakaa mate kwenye kichwa cha uume. Hakikisha wewe mwanamke au wewe mwanaume unapakaa mate kwenye kichwa cha uume. Ukishapakaa mate kwenye kichwa cha uume, ni rahisi zaidi uume kuweza kuingia katika uke. Kwa hiyo namna ya kwanza kabisa ni kuanza kupakaa mate kwenye kichwa cha uume, lakini hakikisha haupakai mate mengi ili uume usiteleze sana. Kwa hiyo unapakaa mate kiasi ili uume uweze kusimama kwa ufanisi zaidi. Na pia kama mwanamke wewe ndio umepaka mate mwanaume, basi ni vyema zaidi ukawa unapekecha kile kishingo cha uume ili mwanaume aweze kupata raha zaidi, na mwisho wa siku iwe rahisi zaidi kuingiza uume wake katika uke wako. Pia jambo la pili, unyonye uume wote. Baada ya kupaka mate, anza kunyonya uume wote. Nyonya uume wote huku ukiwa unampapasa karoli zake ule mwanaume, na pia hakikisha wewe mwanaume unajishughulisha kumpapasa mwanamke kichwa ili muongezee kasi au ufanisi zaidi wa kunyonya uume wako. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kuweza kufanya au ni hatua mojawapo ya kuweza kufanya ili uume uweze kuingia katika uke wa mwanamke kwa urahisi zaidi. Pia jambo lingine, mungunya uume wote. Baada ya kunyonya uume wote, basi anza kumung'unya uume wote. Kumung'unya uume unakuwa yani kana kwamba unaubana kwa kutumia lips za mdomo unaachia, alafu kana kwamba unavuta pipi, yani unanyonya pipi. Kwa hiyo unakuwa unamung'unya kana kwamba unamung'unya pipi, lakini usitumie meno, tumia lips za mdomo ili mwanaume aweze kupata raha zaidi, kwa sababu jinsi unapokuwa unamung'unya mwanaume anakuwa anapata raha zaidi. Fanya hivi ili uweze kumfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi na aweze kuingiza uume wake katika uke wako kwa ufanisi zaidi. Pia jambo lingine, panua mapaja ili uume uingie vizuri. Baada ya kufanya vyote, basi ni vyema zaidi ukalala wewe mwanamke, alafu hakikisha unapanua mapaja ili uume uweze kuingia vizuri katika uke wako. Kwa jinsi utakapoingiza mwanaume uume, basi ni rahisi zaidi kuingia uume wote. Kwa hiyo hakikisha uume umeingia wote, lakini pia mwanamke unatanua mapaja ili mwanaume asiweze kupata kazi ya ziada ya kuweza kupanua mapaja. Kwa hiyo hakikisha wewe mwanamke unasikiliza, unapofanya hizi hatua, basi hatua nyingine unapanua mapaja ili mwanaume aweze kuingiza uume wake kwa ufanisi zaidi na asiweze kukuumiza au asiweze kutumia nguvu juu ya kuambia kuwa upanue miguu. Pia hatua nyingine, ubane uume punde unapoingia. Baada ya uume kuingia katika uke wa mwanamke, basi wewe mwanamke hakikisha unabana uume katika uchi wako, yaani unaubana uume katika uchi wako kwa nguvu zaidi. Kwa jinsi unapokuwa unaubana unaachia, pia unaubana unaachia, mwanaume atapata raha zaidi na wewe pia mwanamke utakuwa unapata raha zaidi. Kwa hiyo hizi ndio hatua za kuweza kuingiza uume katika uke wa mwanamke na mwanamke akapata raha na wewe pia mwanaume ukapata raha. Kwa jinsi na ni hatua mnavyozifuata, basi ni rahisi zaidi kupata raha, na kesho lazima muendelee kufanya tendo la ndoa, kwa sababu mtu anafanya tendo la ndoa ili apate utamu, so apate maumivu. Kwa hiyo ukifanya hivi kwa mwanaume, basi hizi ndio hatua za kuweza kuingiza uume katika uke wa mwanamke. Na pia usisahau kuwa baada ya kufanya hivyo, basi mnaweza kubadilisha style tofauti tofauti ili muweze kupata raha kwa pamoja au raha zaidi kwa pamoja. Asante kwa kunisikiza, na pia kama ni mara yako ya kwanza, basi ni vyema zaidi ukasubscribe katika channel yangu Daima Kiganjani ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Na pia unaweza kushare video zangu katika sehemu zozote za WhatsApp na Facebook ili uweze kujifunza mambo mbalimbali. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukafanya hivi ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali. Naitwa Isaac Kanyankole.